Hii Ganaz Media, kama kawaida tupo kukuleteni mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo, hasa mchezo wa soka. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana kuwa pamoja nami mpaka mwisho katika siku ya leo ambapo tunakuleteni usajili wa wachezaji 10 ambao haukuwa usajili mzuri, msajili ambao umeleta hasara au uharibifu mkubwa katika timu. Top 10 ya wachezaji ambao wamesajiliwa lakini usajili wao haukuwa mzuri. Tutatumia vigezo mbalimbali, lakini kabla ya hapo tafadhali sana subscribe katika channel yetu ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi kwa upande wako, na kwa upande wetu sisi utupe nguvu ya kufanya kazi nzuri zaidi. Vile vile tufuatilie kwenye social media, hasa hasa Instagram na Twitter au X, kwani huko tunaweka mambo mbalimbali yanayohusiana na channel yetu. Sasa tuanze na vigezo gani tunatumia kuijenga top 10 hii. Kigezo cha kwanza tutaangalia bei aliyonunuliwa mchezaji. Yaani je, inafanana na performance aliyokuja kuwa nayo baada ya kununuliwa? Mathalan tunatarajia mchezaji wa milioni 100 acheze vizuri moja kwa moja. Kigezo cha pili ni mshahara ambao mchezaji atalipwa. Wachezaji ambao wanalipwa mshahara mkubwa basi nao wanahitaji kudeliver uwanjani performance kubwa. Kigezo cha tatu tutaangalia idadi ya mechi. Ikiwa mchezaji amenunuliwa na hype ilikuwa kubwa, bei kubwa, analipwa mshahara mkubwa alafu anakaa benchini, basi huyo ni hasara. Kwa hiyo hiyo kigezo cha tatu. Kigezo cha nne, bei alouzwa. Labda kama mchezaji amekuja amekaa msimu mmoja, miwili, mitatu, alafu klabu imeamua kumuuza. Sasa tunaangalia je, imemuuza bei ile ile au imepata hasara kubwa sana katika kumuuza. Kama imepata hasara kubwa, ina maana huyo ameleta hasara. Na kigezo cha tano ni matatizo yoyote ambayo yataletwa na mchezaji huyo kwa kuhamia kwenye klabu aliyosajiliwa baada ya kuja kwake. Kwa hiyo tutarank na tutaanza namba 10. Tutakapomaliza orodha hii, tafadhali sana, iwapo hukubaliani nayo, weka kwenye comment, tuambie nani tumemwacha au yupi unadhani anastahiki kuwemo kwenye orodha hii. Tafadhali sana, tutapenda sana kuona maoni yenu kwenye hilo. Moja kwa moja tunaingia namba 10. Ni mchezaji aliyesajiliwa mwaka 2019 kutoka Lille ya Ufaransa kuja klabu ya Premier League Arsenal, Nicolas Pepe. Fedha iliyolipwa taslimu ni paundi za Kiingereza milioni 72. Pepe amekuja Arsenal baada ya Arsenal kuvutana sana Crystal Palace na Crystal Palace katika suala la kumsajili Wilfried Zaha, mchezaji ambaye alikuwa na performance kubwa sana msimu uliotangulia, yani msimu uliomalizikia 19, yani 18 19. Kwa hiyo washabiki wa Arsenal na wadau wote tulikuwa tuna tamaa kubwa kwamba kwa vile tumemkosa Zaha, Pepe milioni 72 alipiga mabao 22 kwenye Ligue 1 kule Ufaransa. Hivyo kila mmoja alikuwa na matarajio Pepe atakuwa na performance kubwa sana. Haikuwa hivyo. Amekaa miaka mitatu ya mwanzo, amecheza mechi karibu 80, lakini very average performance. Alikuwa na mchanganyiko, kuna siku alikuwa anafanya vizuri mechi hapa na pale, lakini kiujumla hakufanya vizuri. Aliishia magoli 16 katika mechi 80 zile. Msimu uliofuata Arsenal walimpeleka loan, na baada ya contract yake ya miaka 4 kumalizika, Pepe aliondoka bure kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni hasara kubwa kwa upande wa Arsenal. Nambari 9 ni usajili uliofanyika mwaka 2006 kutoka klabu ya Milan, AC Milan kwenda Chelsea. Mchezaji ni Andrei Shevchenko. Ada ya usajili ilikuwa milioni 35 kama sikosei. Akiwa na umri wa miaka 30, unadhani kwamba Shevchenko bado yuko kwenye prime, katika hali ya ubora wake. Miaka miwili kabla usajili huo, Shevchenko alishinda Ballon d'Or. Kwa hiyo nadhani watu wengi walikuwa excited na usajili ule, lakini Shevchenko akashindwa kudeliver kwa mujibu wa matarajio yaliyojengeka kutokana na reputation yake. Chelsea alicheza mechi 48 katika misimu miwili mitatu hivi na kuishia magoli 9 tu, na huyu ni out and out striker. Kwa hiyo ilikuwa ni usajili mbovu sana. Nambari 9 ni Andrei Shevchenko. Baadaye akaenda Milan loan, akawa tena na season mbovu, akaamua kwenda kwenye retirement league. Alirudi kwao na kuchezea Dynamo Kiev na baadaye kuacha mpira. Kwa hiyo Andrei Shevchenko nambari 8 kutoka AC Milan kwenda Chelsea 2006. Chelsea tena 2017 ilisajili mchezaji ambaye sasa anashikilia nambari 8 katika orodha yetu, naye ni Danny Drinkwater kutoka mabingwa wa Premier League Leicester City. Mara baada ya Leicester City kutoa ubingwa, Chelsea ikaamua kuchukua midfield wawili wa Leicester City mwaka ule, naye alikuwa Maestro N'Golo Kante pamoja na Danny Drinkwater ambao walielewana vizuri sana pale katikati wakiwa LCFC. Lakini mambo hayakwenda hivyo alipohamia Chelsea. Danny Drinkwater misimu yote minne aliyokaa Chelsea alicheza mechi 33 tu, akaishia kwenda loan baada ya loan baada ya loan. Hatimaye loan yake ya mwisho ilikuwa ni klabu ya Reading na mwisho kuamua kustaafu. Drinkwater mwenyewe alizungumza baada ya kustaafu na kusema kwamba alijuta sana kujiunga na Chelsea kwani alihisi career yake ilivurugika kabisa. Lakini nadhani Chelsea watasema hivyo hivyo kwamba Drinkwater hakudeliver kile kilichotarajiwa na wao. Kwa hiyo huyo ndio nambari 8. Nambari 7 ni Alexis Sanchez kutoka Arsenal kwenda Manchester United mwaka 2018. Alexis Sanchez alikuwa na performances nzuri sana akiwa Arsenal katika dili ambayo inaaminika kufikia thamani ya kama milioni 42 hivi. Kwani kulikuwa kuna swap ya mchezaji ilikuwa imeingizwa pia. Henrikh Mkhitaryan alitoka Manchester kuja Arsenal na Arsenal ikamtoa Alexis Sanchez. Alikuwa na misimu mibovu sana miwili ya mwanzo, hatimaye Sanchez naye akapelekwa loan Italy, Inter Milan. Kufanya vizuri kabisa kabisa alipokuwa na Manchester United, kinyume na matarajio. Bei kubwa aliyonunuliwa Alexis Sanchez, kinachofanya Alexis Sanchez ashike nambari hii ya 7 katika orodha hii ni mshahara aliopewa. Manchester United walimpa yale mshahara wake pamoja na marupurupu mengine, ilikuwa ni nusu milioni kwa wiki, paundi za Uingereza, 500,000 pounds. Kwa nini Manchester United walimpa mshahara mkubwa hivi? Well, pamoja na kwamba walitarajia performance nzuri kutoka kwake, lakini pia kulikuwa kuna ushindani kutoka kwa Manchester City ambayo nayo ilikuwa inataka kumsajili Alexis Sanchez ambaye alikuwa mwaka wa mwisho wa contract yake akiwa mchezaji wa Arsenal, ambapo vile vile Arsenal hakutaka kusaini mkataba mwingine. Kwa hiyo walipoona kwamba kuna ushindani kutoka Manchester City, Manchester United wakaamua kumpa mshahara mkubwa sana uwe kama ni kivutio aje upande wao, na kweli wakafanikiwa kwenye hilo. Sanchez alitajirika tu, lakini hakudeliver kile kilichohitajika. Kwa hiyo huyo ndo nambari 7. Nambari 6 ni Paul Pogba kutoka Juventus kwenda Manchester United 2016 kwa fee kubwa sana, milioni 89. Tukumbuke Paul Pogba alikuwa academy ya Manchester United, akaondoka bure kwenda Juve. Juve akang'ara sana, hasa katika performance mbalimbali za timu ya taifa kwenye mashindano ya Euro na kombe la dunia. Pogba alicheza vizuri sana na hivyo Manchester United ikaamua kukohoa milioni 89 paundi za Uingereza. Alikuwa na performance mchanganyiko kinyume na matarajio, na hivyo hatimaye Manchester United ikaamua kwamba enough is enough, akaondoka. Lakini cha kushangaza kuhusu Paul Pogba ni kwamba akienda Ufaransa, wakati huo yuko United ambapo alikuwa mara anacheza vizuri mara hachezi vizuri, akienda Ufaransa anacheza vizuri, akiwa Manchester United hachezi vizuri. Mpaka leo hatujui ni kwa nini, labda wachezaji wanaomzunguka, labda mfumo wa timu, kuna uwezekano wa sababu nyingi mbalimbali zinazomfanya mchezaji awe hivyo. Kwa hiyo huyo ni nambari 3, nambari 6. Nambari 5 ni Masur Uthman almaarufu Ousmane Dembele kutoka Borussia Dortmund kwenda Barcelona mwaka 2017, whopping fees again. Fedha nyingi sana amenunuliwa, euro milioni 105 na add-ons ukiweka zingefika mpaka milioni 145. Ni fedha nyingi nyingi sana. Lakini kilichomfanya Ousmane Dembele aingie kwenye orodha hii ni majeruhi. Katika kipindi chote alichokuwa Barcelona, mechi 60 nzima hakucheza kwa sababu ya kuwa na majeruhi, kuwa ni majeruhi. Kwa hiyo hatimaye klabu ya Barcelona ikaamua kumuuza Ousmane Dembele na waliweza kupata milioni 50 tu euro ambapo kuna hasara ya zaidi ya milioni, nategemea kama zile add-on walizilipa au la. Kama hawakulipa basi hasara ya milioni 55, na kama walizilipa basi ni hasara ya milioni 95 kwa kuuguza mgonjwa tu, sio kwa kucheza mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezaji ambaye ameleta hasara kubwa kwa Barcelona kifedha. Romelu Lukaku kutoka klabu ya Serie A Inter Milan kuja Chelsea, ambapo Chelsea walilipa paundi za Uingereza milioni 97.5, fedha nyingi sana. Na mara baada ya Romelu Lukaku kuja Chelsea akapoteza maelewano na manager, kama sikosea alikuwa Maurizio Sarri wakati ule. Akapoteza maelewano na Sarri akaanza kumweka benchi, hatimaye Romelu Lukaku akarudi Inter Milan loan. Hakucheza mechi nyingi akiwa Chelsea. Mathalan msimu wa 2021 alicheza mechi 26, ambao ndo baadaye akaenda zake Inter Milan badala ya mechi 38 nyingine zote akiwekwa kwenye bench. Kwa hiyo Romelu Lukaku hakurudi tena kuja kuichezea Chelsea mara baada ya kuondoka loan, ikawa ni loan after loan. Milioni 97 kumtumia mchezaji kwenye klabu nyingine, hilo si sahihi. Ndio maana ameshika nambari 4 kwenye orodha yetu. Iwapo hukubaliani na orodha hii, kuna mchezaji yoyote ambaye unahisi anastahili kuingia, weka comment ututajie mchezaji huyo ni nani, na kama una sababu maalum basi tueleze pia kwa nini unadhani kwamba mchezaji huyo anastahiki kwenye orodha ya usajili mbovu kufanywa na klabu mbalimbali ulimwenguni katika miaka hii 20-30 iliyopita. Nambari 3, sasa tunaingia top 3. Nambari 3 ni Philippe Coutinho kutoka Liverpool kwenda Barcelona mwaka 2018. Coutinho alikuwa anacheza vizuri sana, mimi binafsi nilikuwa namuadmire kwa performance zake alipokuwa Liverpool. Alipokwenda Barcelona, Coutinho hakufanya vizuri kama ilivyotarajiwa, na matokeo yake wakaamua kumpeleka loan. Cha kusikitisha au cha kufurahisha, alipokwenda loan Bayern Munich, Coutinho akawa anacheza Bayern Munich na akapata kushinda medali ya Champions League akiwa loan. Ilikuwa ni hasara kubwa sana. Baadaye akaanza kupelekwa loan after loan. Baada ya kutoka loan Bayern Munich akaenda loan Aston Villa. Aston Villa wakamnunua permanent, hakuperform vizuri sana, na sasa hivi anachezea klabu ya Al Duhail katika ligi ya Qatar, yani Qatar Super League. Kwa hiyo huyo ni nambari 3. Nambari 2 ni uhamisho wa Chelsea wa Eden Hazard kwenda Real Madrid. Kutoka Chelsea kwenda Real Madrid 2019. Eden Hazard alikuwa mchezaji mmoja matata sana. Aliwin Premier League Player of the Season katika mwaka ule ambayo anaondoka. Real Madrid wakalipa whopping fees ya euro milioni 100 na add-ons 46, kwa hiyo milioni 146 yalikuwa ni makubaliano. Eden Hazard alikwenda kuvaa kiatu kikubwa sana kwa sababu alikuwa ni mbadala wa Cristiano Ronaldo. Ronaldo anaondoka kwenda zake Juventus, Eden Hazard anatoka Chelsea anakwenda Real Madrid kucheza namba ambayo Ronaldo alikuwa anacheza. Misimu 4 Eden Hazard amefunga magoli 6. Tukumbuke Eden Hazard anacheza front 3 na alikuwa anafunga magoli mengi alipokuwa Chelsea. Amefunga magoli 6 tu misimu 4 na mechi nyingi amekaa bench. Hatimaye Eden Hazard akaamua kustaafu mwenyewe, akaona kwamba hana njia ya kurudi kwenye kiwango ambacho anahitaji kuwa nacho na umri umesogea kiasi fulani, na kuamua kustaafu soka. Nambari 1 ni Antoine Griezmann. 2021 alihamia Barcelona kutoka Atletico Madrid. Fees waliolipa ni milioni, ni full release clause milioni 120. Kabla ya kwenda through, wakati rumors, mazungumzo yanaendelea, wachezaji wa Barcelona walipeleka ujumbe rasmi kwa uongozi wa Barcelona wasimnunue Antoine Griezmann. Sijui ni kwa sababu gani, wao walikuwa na sababu zao binafsi. Lakini hata hivyo, Josep Maria Bartomeu alikuwa anatafuta popularity, anatafuta kukubalika. Alikuwa ni rais wa Barcelona. Sasa alikuwa anatafuta jambo la kufanya akubalike kwa washabiki ili ajenge reputation yake. Kwa hiyo akaamua kumchukua Antoine Griezmann, move ambayo nadhani mpaka leo Barcelona wanajuta, kwa sababu baada ya kulipa fees ile ya milioni 120 outright, Barcelona ikaanza kuingia kwenye matatizo ya kifedha.
Matatizo ambayo mpaka leo haijatoka. Mpaka leo Barcelona inakabiliwa na ugumu sana katika nyakati za usajili kutokana na matatizo ya kifedha ambayo yalianzia msimu ule. Msimu uliofuata walilazimika kumuacha Leo Messi kwa sababu vitabu vyao vya mahesabu vilionyesha hawana mshahara wa kumlipa Lionel Messi. Akatoka kutoka Barcelona kwenda Paris Saint-Germain PSG. Ilikuwa ni hasara kubwa sana, sio tu kwa sababu aliondoka Leo Messi, lakini hata huyo Antoine Griezmann ilibidi wampeleke loan ili wasilipe mshahara wake, na akarudi Atletico Madrid kwa loan. Halafu Atletico Madrid ikaipiku Barcelona kwenye ubingwa wa La Liga, huku akiongoza mashambulizi ya klabu hiyo Antoine Griezmann, mchezaji wao wenyewe Barcelona. Kwa hiyo alitia hasara mara mbili, aliiweka timu kwenye position mbaya sana, akawasaidia wapinzani kutoa ubingwa dhidi ya Barcelona. Kwa hiyo hiyo ndio top 10. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana tukutane tena katika video nyingine. Asanteni.